Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni channel ya DAA Online TV ambayo ipo chini pia ya taasisi yetu ya Al-Markaz fi Tanbihi al-Ghafilina fi Dini, kwa kifupi Al-Maldi. Na hapa nimekutana na Sheikh Salumu, ni miongoni mwa viongozi wa taasisi ya Al-Maldi hapa katika wilaya ya Kigamboni. Na hapa kama unavyoona mbele ni msikiti huu, ni msikiti bado ni mpya ambao Mwenyezi Mungu amejalia kupitia taasisi ya Rais ya Foundation umetusaidia kujenga msikiti huu. Kwa hiyo Waislamu tayari wameshaanza mwaka huu kuswali tarawih. Kwa hiyo Sheikh Salumu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Salumu, nadhani wewe ni miongoni mwa viongozi wetu katika viongozi wa taasisi ya Al-Maldi ambaye pia umefanya jitihada pia ya kusimamia mpaka ujenzi umekamilika, na labda changamoto gani ambayo imebakia? Naona umeme upo, labda kuna nini na nini ambacho kimebakia hapa katika huu msikiti?
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii taasisi ya msikiti huu ambao Masjidi Ali imejengwa na Al-Lais Foundation ambao ni wafadhili wetu ambao wametujengea huu msikiti kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wametujengea msikiti pamoja na madrasa. Lakini changamoto kubwa ambayo tupo nayo hapa katika msikiti wetu, changamoto ya kwanza kabisa, wakati tunajenga huu msikiti ili kuitafuta kibla, ilibidi msikiti kidogo uende upande ili kibla iweze kupatikana vizuri.
Naam. Naam.
Sasa katika kutafuta kibla, mwishoni kabisa mwa msikiti tukajikuta kwamba tumeingia katika ardhi ya mtu mwingine.
Naam.
Tukajikuta tumeingia katika ardhi nyingine ambayo baada ya mvutano hapa na pale, vunja bomoa, vunja usivunje, lakini mwisho wa siku mwenyewe akahitaji 1,500,000. 1,500,000 ili aweze kuachia hiyo eneo ambalo msikiti umeingia.
Labda eneo lenyewe unaweza ukalionyesha?
Eneo lenyewe ndio kama hivi ambalo tunaliona.
Naam.
Eneo la msikiti halali linaanzia pale ulipoanzia ule mnara wa maji, mbele kidogo pale kuna ule mti ambao ni mlonge pale, umeona, unakwenda pale, umeona, unakwenda unapita. Hili ni eneo halali ambalo ni la msikiti. Hii ndio eneo halali kabisa la msikiti. Napita humu kwenda humu. Sasa kosa lilifanyika kuanzia hapa.
Naam.
Hapa ndo palipofanyika kosa ambalo tumeingia katika ardhi ya mtu. Kama ulivyoniona hapa nimesimama, unaona hivi hivi kuelekea hivi, kipande hiki hiki tunaelekea mpaka kwenye usawa wa ule mlonge tunaoangalia mbele yetu. Huo ndio mpaka sahihi kabisa wa msikiti. Hapa ndo mpaka sahihi kabisa wa msikiti wetu.
Naam.
Kutoka hapo tunaelekea hivi mpaka bondeni kule kulikokuwa na madrasa na chumba cha mwalimu wa madrasa.
Labda Sheikh Salumu, labda msikiti nini kimebakia mpaka sasa?
Sasa hivi ambacho kilichobakia ni deni la huyu bwana 1,500,000 ambayo anatakiwa alipwe ili aweze kupisha eneo la kwanza hilo ni 1,500,000 ambayo huyu bwana baada ya kumlipa 1,500,000, na maana atatuachia kipande hiki ambacho kiliingia hapa kisambusa. Sasa kutokea hapa kwenda tunaweza tukahesabia miguu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mpaka hapa. Sasa kutoka hapa kwenda mpaka kule, hichi kipande yeye ndo anahitaji 1,500,000.
Naam.
Na kama Waislamu watakuwa hawana 1,500,000, basi ameruhusu amjengee shimo la choo, kwa sababu shimo la choo hili inabidi lihame la kwake. Umeona, ajengewe shimo la choo afu kisha ajengewe na chumba kimoja. Basi hapo deni tutakuwa tumemaliza. Baada hapo itaingia maandishi ya kisheria ya kiserikali ili kuweza kukabidhi eneo kuwa ni mali ya msikiti. Labda
Labda na msikitini, labda ni kitu gani ambacho kimebakia, kwa sababu tayari Waislamu washaanza kuswali tarawehe na nini, labda ni kitu gani ambayo changamoto ambayo ipo sasa hivi ambayo unaipata hapo?
hapa msikitini kusema kweli changamoto nyingi. Changamoto ambayo ipo mpaka sasa hivi ambayo inatukabili na inanumiza akili na Waislamu wote tunachanganyikiwa kwa sababu hii.
Ya hilo jambo kulingana na mfungo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni amplifier.
Ni maana vipaza sauti.
Na maana kwamba vipaza sauti. Hapa msikitini hatuna kawa, yani hatuna mashine, hatuna microphone. Yani vifaa kiufupi, baada ya Ramadhani kuingia ilibidi tuombe kwenye madrasa baadhi zile ambazo zinapiga piga dufu. Bwana, tuna msikiti kule hauna amplifier, tunaombeni mtusaidie. Basi tukapata madrasa hii, wapiga dufu hawa wakatuazima mashine, wapiga dufu wengine wakatuazima kawa. Basi ndo hivyo tena, na mpaka sasa hivi tunavitumia hapo.
Kwa hiyo vinahitajika hapa ipatikane vipaza sauti, kwa maana vyote complete ambavyo vimetimia.
Kipaza sauti kiufupi inatakiwa vipatikane. Naam.
Kwa hiyo kama spika ngapi? 3, 4 au ngapi? Kwa kuanzia.
Speaker itaendana na uwezo wa mashine tutakaokuwa tumepata.
Kwa hiyo walau hata mkipata spika 2 au 3 zinatosha, ambayo ipatikane na spika ya ndani.
Zinatosha kulingana na ndani
Basi inshallah watazamaji wa channel ya DAA Online TV, huyo ni Sheikh Salumu ambaye mmemsikia, na hapa kuna vitu ambavyo vinahitajika. Inshallah tunaomba wale ambao wana uwezo basi waweze kutuwezesha hapa na pia kulipa deni ambalo kama tulivyoweza kuelekezwa hapa. Kwa hiyo inshallah wale ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amewajalia uwezo basi wanaweza wakatulipia hiyo pesa ambayo inahitajika 1,500,000
na 500,000. Au sivyo basi ajengewe huyu mtu
au wajengewe. Kwa hiyo umeelewa vizuri, kama ingepatikana pesa tunakuleta moja kwa moja hapa uje kulipa mwenyewe, mkabidhi mwenyewe, basi ili eneo hili liwe upande wa msikiti inshallah. Baada ya kusema haya, ni taasisi ya Al-Markaz fi Tanbihi Ghafilina fi Dini, kwa kifupi Al-Maldi, ambao kupitia channel ya DAA Online TV ambao tumetembelea katika maeneo haya, maeneo ya ni mpakani mwa Vijibweni na Kibada hapa, ambapo ndio msikiti huu umepatikana, ambao jirani hapa hakuna msikiti eneo hili. Mwenyezi Mungu amejalia mashallah, kuweza Mwenyezi Mungu ndugu zetu wa taasisi ya Rais Foundation ambao wameweza kutujengea msikiti huu na pia wameweza kutujengea na madrasa inshallah, na kuomba usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kushare ili watu wengine waweze kufikiwa na ujumbe huu.
Foundation.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.